How's it, my sister? You right? So you have a package for Kimbi. Kimbi ni nini za watoto hizi, Pampers za watoto kwa zinaitwa Kimbi.
Ah.
How much package for Kimbi for the baby? How old baby? Oh, 6 months to 2 years. Yaani mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 2. Oh yeah, I have, akanitajia ile jina la kampuni. Yeah, nikamwambia no, I don't want that. I want those Kimbis for, nikamtajia ile jina yani la kampuni nyingine ambayo nikiangalia ipo kwa juu kule. That one, that one. Ah, okay, that one is gonna be 220. Okay, let me see. Sasa dada yule akaiachia simu akaiweka kwenye meza. Kuna meza afu kuna shelf kubwa kama hivi. Kuna meza hii ipo ndogo kwa hapa kwake yeye kwa ndani.
Mm.
Ile shelf iko hapa, ina maana sisi tuko hapa juu, ile meza mikono tunaweka hivi. Dada yupo kwa huko. Simu akakaiweka hivi, akachukua stendi ya kwanza kutungulia kule. Sasa yuko kule anahangaika hangaika kule, mimi nikapanda hapa juu nikalichezeshea tambo ile nikawa naliona. Sasa mimi ni yangu nichukue ile tambo, dada bado yuko bize kule anatungua ile Kimbi. Huku naye Uche kaagizia bidhaa yake, anasubiri naye amletee amshushie kule. Ila mimi nilivyomwahi hapa akawa sasa anaanza kunishushia Kimbi zangu pale. Anashusha ile Kimbi, Pampers za watoto zile. Mimi pale nilivyochungulia hivi tambo nikawa nimeliona, afu nikaona kumbe draw nayo iko kwa hapa hapa ya hela. Ngoja, akawa kashawahi kufungua ile Kimbi ile. Ikashuka. Basi mimi nikarudi huku chini, nikaichukua. Hii unasema 120 220. Sasa hizi mbona nipunguzie basi dadangu, tunaongea na biashara. Basi poa sister, irudishe samani bwana, mimi hela hiyo sina bwana. Wewe una bei gani kwani? Kaambia hela hiyo sina dadangu bwana. Basi kama hivi poa inshallah, asante. Na wewe kaka. Mimi anaambiwa mimi nitolee Uchi sana ulizwa. Uchi sasa kamtajia bidhaa nyingine iko kule juu. Sasa ndio inabidi sasa airudishe ile pale tena pale pale ilipokuwa ili amtolee na Uche bidhaa yake kule.
Mm.
Sasa kipindi anairudisha ile ya kwangu kule, mimi nikalipanda tena pale nikalichekecha ile draw, nikavuta kwanza kidogo hivi.
Mm.
Pa ile draw. Kuvuta draw nikachungulia nikaona 200 200 kibao. Si unajua zi nikafanya pa nikazipigilia. Si unajua dada anamaliza kuweka tu mimi naye nalisukuma ile draw afu nashuka tena hapa taratibu. Nalisukuma ile draw afu nashuka tena hapa.
Ah.
Kaambia kwa hiyo dadangu ndio unanyima hiyo kwa sababu shoti 50. Okay poa, no sweat bwana, kwa heri. Natoka mimi naondoka.
Simu umeiacha?
Simu nimeiacha.
Mm.
Dada amemaliza kunishusha mimi, kurudisha ile bidhaa yangu mimi, anaenda kumtolea Uche sasa ile bidhaa aliyoiagizia Uche pale. Anaitoa ile bidhaa aliyoagizia Uche. Uche pale naye anaiangalia ile bidhaa, mbona mimi sasa naona nimetoka tena, mimi nimetoka nikawa nimeshapandisha zangu juu tena. Nishapiga makono pale.
Ah.
Papa, afu sijahesabu shilingi ngapi wala nini, nimesunda tu hivi. Nimenoti noti nikawa nimeifinya pap, afu nimeisunda sunda. Uche naye alivyoona tu vile, basi not that one my sister now. Basi okay, leave it now. Irudishe hiyo biashara basi. Dada akairudisha ile biashara, akawa hana habari. Anachukua simu yake, anaendelea nayo. Mwanangu Uche huyu anamwaga, anaondoka zake. Hajajua, hajafungua draw kuona kama draw limetiwa makono, hana habari hiyo.
Hana habari wewe na simu tu.
Yeye yuko busy na simu yake tu, kama ndo WhatsApp, sijui YouTube, TikTok, sijui nini, anajua mwenyewe.
Labda kwa naangalia kipindi cha Maisha ya Ughaibuni.
Na hicho ndugu na alikuwa anaangalia kipindi cha maisha ughaibuni, maana oya alikuwa na ningechukua ile simu angeshtuka.
Ndo angeshtuka. Mm.
Tusingefika mbali. Lakini mimi macho yakanicheza tu nikaona huyu yuko busy sana simu, kwa sababu hata muda ule tumepita yeye yuko kaweka earphone hapa, earphone zile ziko hapa, anacheka tu. Yani yuko busy na simu sana. Ni mtu ambaye hata kama ka play muziki itakuwa huku ngoma inalia, sijui unanielewa, huku wewe simu ile. Kwa hiyo utakapochukua hii simu na nini, nikishakuwa mbali kama ndo Bluetooth na nini, itakapokata ule muziki itakuja kwanza balaa tu hapo hapo. Si unajua zile ndipo nitakapoizima nini nitakuja kushtuka, nitakuwa hata mtaa miwili simalizi. Huyo si unajua zile. Mimi nikaona simu yake. Kwa hiyo ndipo ikuta ile draw tu pale, nikadili kwanza na ile draw. Pap, nikatia makono fast afu nikarudisha draw, nikazipigilia afu nikatulia. Si unajua zile.
Mm.
Uche sasa mwanangu naye akatoka, mimi ananifuata mimi sasa ndio. Dada mwanangu kumbe hana habari yani ile.
Kaja mteja mwingine huku sasa.
Wewe haikuhusu, ulikuwepo?
Subiri sasa. Kaja mteja mwingine. Mimi sasa hapo si ndo nimetoka hivi?
Mm.
Nimetoka, tuko mbele kwenye kipaki tumekaa. Ndo namuona yule dada anapita, yani ile wako hivi. Si unajua zile.
Mm.
Kaja kuwaka vipi baada ya huyo mteja mwingine sasa kuja.
Mm.
Ndo kawaka kwamba mule kaibiwa.
Hamna kitu.
Sasa dada tena namuona anapita pale. Wako hivi, wako hivi. Na pale sikulikuwa kuna kikamera, namuona bwana. Kavaa hivi, kavaa fana hii. Sasa hivi tu na huyu, na kweli akaenda kwenye kamera huko na yani akaniona kabisa nilivyopanda pale nikatia makono kwa upande tena hapa hapa, yani sasa dakika 20 nyingi 30 namuona dada anavyohaha, si unajua zile. Nikaona kabisa huyu atakuwa mteja yule pale ndo kamwasha kwa sababu kwenda kurudisha change. Sijui umenielewa bwana, nikampa hela kubwa 200 kwenda kurudisha change pale ndo hamu.
Mm. Mm.
Hela zilikuwepo hapo hivi ni wale wale. Kwa sababu tunatoka sisi tu ndo mteja mwingine anaingia wapi. Na kwa hiyo kurudishiwa change ndo mzigo umepungua pale. Sasa mimi nimetulia kwenye kipaki kile na muona dada anapita. Afu unajua zile nikaona huyu anatafuta sisi huyu mwanangu tunafanyaje, sikiliza. Uche hapa sikiliza tubonyee hapa. Afu wewe toka chukua hii 200 moja kanunue pale t-shirt mbili. Ingia duka ile pale ile kanunue t-shirt mbili. Kwa dada alipopita yule yuko na mababa wawili. Haya haya, yani ile unajua zile. Nikawa nimebunda pale pale kwenye kile kigadeni kile, nikausha mikadi. Namsikilizia mwanangu. Ucha usubiri wale wamepita tu. Kaingia dukani mule kaenda kanunua t-shirt mbili. Wao wamepandisha na hii, sisi tukavaa zile t-shirt zetu nyingine na nini. Kama mwanangu wewe pita upande wa huku na mimi napita upande wa huku. Tunarudi tena njia ile ile, tunarudi zetu nyuma kule tulipoacha Kendis na mzungu.
Nimependa sana.
Tunarudi. Tunarudi hapo, hela bado sijazihesabu hapo. Nilitoa tu 200 moja tu ya noti nikaivuta tu kama mwanangu kanunue kwanza fulana hizo. Alafu ile tuje tuendelee na mambo mengine. Tutahesabu tukishafika. Kweli kachukua fulana zile tumevaa tumebadilisha, tukawa tumebadilika pale, tunashuka mdogo mdogo. Yaani hata kama pale anatokea dada kutuambia ni sisi, niambia tuone video yako, tunamchenjia tunaruka naye. Sio sisi. Ndio nilikuwa nimepanga hivi tubadilike. Kwa tukabadilisha na fulana nini, tunarudi zetu. Narudi kule, naambia Kendi, I was going to draw the money, you see. So let's go to the hotel. Hotel? Where did you get money? So, don't ask me where did I get money. I told you, you have soldier.
Eh?
Anaguna. Mzungu hapo anaweza kakaa akashika hivi.
Mzungu anasema jamaa katoka kukinda huyo.
Huyu anajua huyu kaana lolote ukachata huko alipo. Mimi narudi pale naambia nimetoka ku draw. Yeah. Naambia nimetoka ku draw hela hapo.
Mm.
Twendeni hotelini, twendeni hotelini wakeza.
Mm. Kama ATM.
Kama na ATM. Naambia baby, I'm back now from ATM. I come to draw the money now. So let's go to the hotel. Yeah.
Mm.
Hotel? Where did you get money? I go to the bank, I go to the ATM, I draw the money now. So you want to see? Me, I don't believe, baby, show me.
Yaani haamini.
Anaambia mimi siamini, siamini, nionyeshe. Nikamwambia, You see even the way you hide that money. It's not yani jinsi ulivyoziweka tu hizo hela sio za halali.
Sio hela. Sio za
Anashangaa, anafungua zipu. Naanza kuchomoa ya kwanza 200, nikachomoa tena 200 nyingine, nikachomoa 200 ya tatu, nikachomoa 205 kwanza, na bado zingine zipo. Nikamwambia this one is enough for us to rest one week to the hotel. Nikamwambia hii hapa huku hii inatosha kwanza wiki nzima tunakuwa zetu hoteli, huku maisha mengine yanaendelea. Mzungu anakwambia yani huyu kashatoka kukinda tu hapo, yani huko sidhani huko kama watu ni wazima huko.
wazima kwa sababu.
Alikosa la kuongea, akakaa hivi tu anaangalia huku, sidhani kama watu wazima huko. Baby, why you stressed? Naambia yes, mzungu. Baby, why you stressed? You are not happy. Why? You tired? Ah, no, I'm happy. I'm happy to see you again like this. Yani na furaha tu kukuona tena umerudi tena afu ndio una furaha. Kaambia yeah, be happy. Hey, life goes on. Be happy baby. Yani maisha yanaendelea. Kuwa na furaha tu.
Mm.
Tunatoka pale, tunatoka zetu pale sasa tunaenda kutafuta kigesi cha bei rahisi na mwanangu Uche. Tumetoka tumefika kwenye kigesi pale, yule bingwa akawa anataka 120, 120. Nikamwambia sikiliza bingwa, sisi hapa Hatutarajii kama tutaondoka leo wala kesho. Ina maana tupo kwa muda mrefu.
Mm.
Sisi tunahitaji tufanyie 100 100 hapo ili tuchukue room zetu mbili. Mwanangu naye nimchukulie room yake na mimi nachukua room yangu. Haya, room yako na room yake sasa baridi poa. Kwa sababu mimi nitakufanyieni 100 100 poa. Room mbili itakuwa 200 200, mtakaa siku 5. Na wiki siku 2 nitakupeni za off. Kwa hiyo kama ni Jumapili siku 7 na tupo. Monday to Friday, afu Saturday na Sunday atatugia free tu mkilipa cash hizo siku 5, 200 200. 100 100 100 100. Kwa hiyo ni buku ile. Nikamwambia hii ndio tunakupa buku yako ile hapa.
Mkamwekea.
Tukalipa buku lake mezani pap, akatugia zile siku 5 na siku 2 za ofa, yani wiki nzima pale. Tukaingia zetu guest, mwanangu akachukua chumba cha pili, mimi nikachukua chumba changu cha peke yangu. Ndani kuna maji, kila kitu, yani everything, si unajua zile. Asubuhi pale guest breakfast wanakupa wao chai na mikate tu ya kwao wenyewe ya free. Basi lunch ya mchana unajinunulia wewe mwenyewe, lunch na dinner unanunua mwenyewe. Nikamwambia hizo lunch na dinner sio kwetu vitisho hivyo. Sisi na wewe tunajua kutafuta hela zetu. Kwa hiyo hizo lunch zenu dinner zenu si hatuna baya, tutakula tunachokitaka sisi. Sisi tunataka tu pa kupumzisha mgongo tu. Baridi baridi. Tumeingia ndani guest. Cha kwanza tunaingia guest kwanza kufika. Baby sit there. Ken please come. Kaa pale. Haya, hebu niambie hizo hela umezipata pata vipi? Mwanangu hana wasiwasi na mimi wala hajataka tuhesabu sijui nini, si unajua zile. Sisi tunaaminiana mwanangu yeye.
Eh. Mm. Mm.
Baba wewe bwana anataka hizi, hebu pumzika kwanza afu ile tutajua jinsi gani. Yaani hajaniambia unaona njoo huku wewe tuhesabu sijui na nini. Hana pressure yani, si unajua zile.
Mm. Mm.
Mimi niko zangu kwenye room yangu sasa huku naongea na wake zangu sasa. Ananiambia haya, hebu niambie kwanza umezipata pale hivi tena ndo unanikumbusha, naambia hivi. Hata sijui ni bei gani. Unaona wewe mwenyewe hujui ni bei gani. Wewe umetoka Kinda alafu unasema umetoka ATM ku draw. Ina maana hujui ulicho draw bei gani, ATM gani una draw tu hujui kiasi. Wewe unabeba. Nikamwambia nitakugea long story, ni story ndefu ila ni fupi tu kutokana na mazingira niliyoichukua, lakini ni story ndefu, twende nitakwambia. Ndio nawaambia hiyo. Sasa kwanza ngoja nizihesabu. Na Saula pale, na Saula na kila kitu mzee. Hela zinamwagika pale. Brrr, chini pale. Si unajua zile. Naanza kuziokota naziweka mezani. Naziokota naziweka mezani, naziokota naziweka mezani. Kibunda kiko mezani pale. Eh bwana, ile hela ile nilivyofanya hivi kumbe. Si unajua hivi nilivyofanya hivi zile 200 200.
Mm.
Mzee baba, ile ya afu vu. Mkono mmoja tu ule.
Mm.
Va afu vu. Oh, 17,000. Rendi. 200 200 tupo 17,000. Nimezifinya hivi 17,000 rendi. Nikaisunda hivi. Buku nikawa nimelipa kule, sijui umenisoma bwana. Na buku lingine nikawa nimefanya fanya zaga zaga pale nikawa na 15 kamili yani. Nimehesabu 15 kamili pale. Kaambia mazingira sana niloipata hii 15 hii nimeipiga dukani. Tena ile duka ile wanauza mipempazi ya jumla nini, katoni katoni, yani ni kama kiduka cha jumla fulani, unajua na hajaumia mtu yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haina mzozo, haina kesi.
Mm. Haina kesi.
Maana hapa
Kwa stress, kwa stress mpaka nachapia.
tusisi kwa
Ma stress hayo.
mpaka ananiuliza kabisa, haya hebu niambie mazingira yake ulichukua. Tusiye na hapa naye tukaanza kuishi kwa stress tena, tunaishi kinjiwa njiwa kama hivi tena, tuna mashaka mashaka. Kaambia hela hii bwana, stress itakuwa nao mimi tu, ila na mimi mwenyewe ninaweza nikaivua pindi watakapokutana nao wenyewe walalamikaji, kutokana kesi itakayonikuta mimi itabidi pale mimi niseme nao kwa kamera. Sikosi kamera ndio itakayokuwa imeniona mimi ninavyotia ile kono. Kwa mimi pale itabidi nguo zangu zile pale nilizovaa nibadilishe na nibadilishe tu muonekano, basi nikawa ikabidi pale nikawa nafuga nywele sasa pale.
Mm.
Nikaziachia nywele, sinyoi tena upara, nikawa nimeziachia nywele na mwanangu Uche naye akaachia nywele. Na kuna picha moja tuko Mossel Bay tumeachia nywele kidogo. Mwanangu Uche ipo sasa picha ndo nimeipost, nikwambia nimemuona mwanangu Uche.
Sawa, twende hapo kule sasa kwenye mabegi sasa ilikuwaje sasa kule?
Utamuona ana nywele. Hiyo si ndio siku ya pili sasa, subiri.
Eh, eh.
Hiyo si ndio siku ile ile tu tumeenda kukinda jioni yake ndo tunaenda kulala.
Mm.
Kesho mabegi si tunapata kesho yake sasa.
Sawa, twende kazi.
Ni asubuhi sasa mwanangu hapa ni 17, hapa 15 imebakia hii. Sasa hapo tutachukua mabegi kule na tunadaiwa buku ya sasa haina tatizo. Tutaenda kuyafuata asubuhi kesho.
Baridi baridi. Asubuhi jamani, tunaamkia wapi? Tunaamkia pale pale station pale.